Hi guys, kama kawaida ni Njau wa Qatar hapa na Spoken Word Part 4. This time nataka tumulike what have been the major problem between house girl na Waiguru ama madam boss wa kwako. I have come to realize or to notice that most of the girls wanasema wanakosana na Waiguru juu ya Waititu baba yao, the main man of the house ukipenda. Most of the girls mnajipendekeza kwa Waititu, and what you don't know is that hapo ni a no-go zone. If you want to survive with them, make sure whatever you need or you are communicating with your madam whether she is good or not. Another thing that are making you girls suffer in Gulf are those gifts that you always take from your bosses. Alafu mkikuja kukosana kidogo muende karau, wanafungua bags, unaambiwa umeiba. And to tell the truth, ukikuja Gulf kale kabag ulikuja nako hata kalikuwa kameparara. Na kama sio hivyo, muende embassy na unataka kuhome, wanasema nilikupea gift hii na hii na hii minus from the balance I have for you. Unajipata uko na zero mpaka wanakudai. If you want to accept those gifts, make sure kuna mahali mumeandikiana ama sign umesign. Take one paper and hide it every time unapewa gift. Ikwe mtindo, akikuuliza mwambie it's for my security purpose. Akikataa una right ya kusema hutaki vitu za bure. Niko na a very important thing I would like you to start from today. When end month is finished, don't let your boss tell you that sina pesa, please which I will give next month. Na kuomba my dear girlfriends, usikubali juu if anything happens in between you and your boss na ako na pesa yako, believe me not, hautawahi pewa ikiwa yote. Last but not least, make sure every time you receive your salary, kama ni cash ama ni bank, mwambie unataka kutuma ili kuwe on the safe side. Please, I beg you in the name of God, usiwahi weka pesa yako kwa bag. The reason why I'm telling you this is because a lot of cases mpaka mnaona kwa social media eti dem ameiba pesa ya mdosi wake, and sincerely speaking it's your money, ni venye huwaga hutumi. I don't want to talk too much today because we have a miles to go until we change lifestyle with our bosses huku Gulf, and always put this in your mind. Kutisiwa, kuambiwa unanuka, kuambiwa you look like a monkey, just smile and let it go. And change it in your mind by removing K from the word monkey, ubaki na money, because by the end of 2 years you know what you need is money. God bless you all, and please subscribe to my YouTube channel. Hapo vipi? Hapo sawa. God bless you.